Siku ya leo msanii Harmonize pamoja na msanii wake ambaye anamsimamia kupitia record label yake ya Konde Gang, anamzungumzia Ibra, wamepata nafasi ya kwenda kufanya mahojiano kupitia Clouds FM kwenye ile show ya XXL ambayo inarukaga mchana, na moja vitu ambavyo amevizungumzia ni pamoja na EP ya Ibra ambayo anatarajia kuiachia hivi soon, na katika maswali mawili matatu Harmonize akaulizwa kuhusiana na issue ambayo aliiposti hivi karibuni inayomuhusu Rich Mavoko. Sasa kama utakufuatilia kwenye account yake ya Instagram, lakini pia kama ulipita hapa kwenye YouTube channel yetu, tulikueleza au tulikuonyesha kile ambacho Harmonize alikieleza kuhusiana na Rich Mavoko, ambapo alionyesha kuguswa na ile hali ambayo ameipitia au anaipitia Rich Mavoko kwa sasa, yani ukimya, japo amebaki na maswali anajiuliza ni nini kinaendelea na hivyo. Sasa Adam Mchomvu ambaye ni mtangazaji wa XXL pamoja na Kenneth Bremed wakamuuliza Harmonize, vipi, alikuwa na maana gani kuandika vile, na je, kuna lolote tutegemee kazi na nini yeye na Rich Mavoko? Sasa Harmonize amefunguka hayo yote, msikilize hapa akifunguka.
Kushikana mikono, lakini pia naamini licha ya kushikana mikono, muziki ni biashara.
Ndio.
Na ninachoamini mimi siwezi kumfanya Ibra akawa star. Ninachoweza mimi kufanya ni kumrahisishia baadhi ya vitu, kumpelekea kwa Watanzania, kupeleka kwa Watanzania ili wao ndo wanaweza wakajaji kwamba yo man, tunampenda Ibra, anaimba vizuri.
Mm.
Na ndio maana hujaona kitu chochote cha gharama au mbwembwe zote zimefanyika kwenye utokaji wa Ibra.
Mm.
Na mimi katika kipaji chake, na sisi ni watoto maskini, na wanaotusikiliza asilimia kubwa ni maskini wako mtandao wanasikiliza muziki wetu.
Mm.
So pia tukishamaliza kupeleka project kwa wananchi, wakishampokea na akawa wakamfanya wakawa star, na jukumu langu lingine la kuilinda future yake na kumshauri tu na kumwambia bana, nadhani kwa jinsi mimi ninavyoona, pita hapo, pita hapo, pita hapo, pita hapo.
Mm.
Mimi natamani Ibra kesho na kesho kutwa akishakuwa star na akishaanza kupata riziki zake ambazo anahisi kabisa kwamba anaweza kufanya kitu, aje kuwa na record label yake yeye pia.
Yeah. Amazing, amazing.
Aje kuwa na record label yake. Unajua kuna zile partnership zinafanyika kwamba mfano tumeona kuna Lil Wayne, kuna Birdman, kulikuwa na Young Man kwa na Cashman pia.
Yeah.
Mm.
So naamini nataka Ibra au na wish Ibra, my wish Ibra aje kuwa msanii mkubwa, ana record label yake,
Mm.
Mm.
tufanye partnership. Bana tuna bro bana namtoa huyu msanii, okay, let's push wewe record label yako, push na huku sisi tunafanya tuna push.
Sure.
Mm.
Mimi nikiwa natoa msanii mwingine, Ibra naye kwa pamoja tunafanya tuna push. That's what I think. Hicho ndo ninachowish.
Plani ya Konde Gang ni kuown wasanii wangapi kwenye lebo yenu?
Naamini Konde Music Worldwide, Konde Gang inaweza kuwa ni record label ambayo itakuwa na wasanii wengi sana, kwa sababu bro, no matter what, but mi pia nilisaidiwa, unajua. So naamini katika kusaidia wenzangu na naamini katika kusaidia watu ambao wanaogopa kesho, hasa sisi ambao tumetoka familia za kimaskini.
Mm.
So naamini maskini tupo wengi, tunaimba tupo wengi sana mtaani.
Mm.
So naamini mtu yote ambaye anasikiza sasa hivi, kama una kipaji usiogope kuwasiliana au kufika sehemu ambazo unahisi kabisa kwamba utakutana na member yote wa Konde Music Worldwide, Konde Gang. Naamini ndo kwanza tunaanza, lakini pia mchukue nafasi hii pia kusupport muziki wetu, kumsupport Ibra, kwa sababu unapomsupport Ibra akifanikiwa kesho atakuja kushika mkono mtu mwingine, au utatupa nguvu sisi kushika mikono watu wengine, kwa sababu atakayeshika mkono huenda akawa ndugu yako au akawa rafiki yako, hata huenda sio ndugu yako lakini akamsaidia ndugu yako au rafiki yako pia.
Mm.
So sisi wenyewe kwa wenyewe ndio tunaweza kushikana na kwenda.
Speaking kwenye kushikana mkono,
Sanitize kwanza mkono wako, kuna corona.
okay, ukisha sanitize mkono na unazingua. Ambacho nakizungumzia ni kwamba ile post ambayo umeipost wiki iliyopita Harmonize, umeandika, yeah, ameandika mkeka mrefu sana kuhusiana na Rich Mavoko, the way ambavyo yani ni mkeka mmoja umeumia sana.
Kuhusu Richi, sikuelewa pale.
It seems like Rich Mavoko kuna kitu anapitia afu sisi hatujui, ila wewe unajua.
Mimi
Ama pale ulikuwa unajaribu kusemaje kwa lugha fupi?
Mm.
nilikuwa najaribu tu kuexpress feeling yangu ambavyo watu jinsi wana react kuhusu Rich Mavoko kwenye mitandao, na sikuwa na maana nyingine yoyote.
Mm.
Mimi nipo kwenye mitandao, nitakuwa ni mwongo nikisema eti kinachoandikwa mitandaoni kuhusu Rich sikioni,
Ukiona.
Mm.
au wewe brother Damu ukisema eti kinachosemwa kuhusu Rich mitandaoni ukioni,
Mm.
Mm.
ukizungumza utakuwa ni mnafiki, ni mwongo.
Itakuwa unajifanya uone, eh?
Yes. So naona kabisa kuna baadhi ya watu
Lakini ni kweli kwanza ama hatuna haki ya kumuongelea mtu?
kabisa, na sijabahatika kujua kiundani what's going on, kwa sababu unajua kuna ule ushikaji na kuna urafiki, lakini kuna ile kuwa as family au close.
Mm.
Yeah.
Sijabahatika sana kuwa close zaidi na Rich, yani kwamba ni watu ambao tunapiga simu, bwana mwanangu inakuwaje fresh, uko poa poa.
Mm.
Kwa hiyo misha zake mara nyingi hanishirikishi na mimi simshirikishi misha zangu, lakini ni watu ambao tunazungumza and I know him na ananijua mimi.
Mm.
Mimi ni kati ya watu ambao wamekuwa inspired na Rich. Ukisikiza vizuri ngoma yangu ya Kidonda Changu kabla ya Ayola, ngoma yangu inaitwa Kidonda Changu, ni record. Ukisikiza vizuri unaona kabisa kuna inspiration ya ngoma yake ya Pacha Wangu wakati inatoka. Sound kama zinafanana, rekodi kwa Mazu. So ni mtu ambaye mimi nimejifunza muziki kupitia yeye pia. Ni kati ya watu ambao nilikuwa nawatazama na najua talent yake, najua situation yake na vitu kama hivyo. So nikiona mtu anareact kwa furaha, unajua vile watu wako akapotea, sio unafanya nini? Kiukweli kama as human being kujiuliza kwamba hivi mtu unapata ujasiri gani au unakuwa na roho mbaya kiasi gani, unakaa na kuzungumza sio mwenzio ni kafanya hivi kapo. Yani kama unafurahia, let's say tuseme unafurahia matatizo yake. Japokuwa sijui matatizo yake kini, lakini mimi ninachoamini Rich ni msanii mzuri na kila anajua kabisa baada ya muda fulani nitaachia ngoma, baada ya muda fulani nitafanya hivi.
Sure.
Mfano tuna Vanessa sasa hivi ana muda mwingi hajatoa ngoma, ni plani zake. Huwezi kuamka leo ukasema mfano amepotea.
Ni kweli.
Lakini niliumia tu na naumia tu na watu wanapolichukua swala na kulipublish kwamba unajua zile mgano. Sasa nikawa najiuliza wewe unafurahi unafaidika na nini?
Hivi
Hivi unajua hizo, okay, kwa mfano ukiandika su Rich su kapotea su hivi, unajua mama yake mzazi akiona, unajua anaona vipi?
najisikiaje?
Kwa sababu sasa hivi unajua mitandao iko wazi, unajua.
Familia.
Wazi, kila mtu anaona.
Ni kweli.
Usione tu wewe, lakini hata wazazi wake pia wanaona anajisikiaje, na yeye ndo mtu ambaye anamtegemea. So kiukweli I sound good yani.
Sawa, kwa uwezo wake mkubwa ambao anao kwenye music as a Konde Music, kuna namna mmemwona tunaweza fanya kazi na Rich labda?
Na Rich ni talented na brother yangu, na kama nilivyosema mimi namuadmire. So ikitokea nafasi ya kufanya kazi kwa pamoja, kwani ishindikane? Sisi wote ni vijana wa Kitanzania, sisi wote ni tumetoka mtaani, sisi wote ndoto yetu ni kuishi maisha mazuri na kuzikomboa familia zetu. So ikitokea nafasi haiwezi kushindikana.